Wake kwamba mtoto ambaye wanamtunza sio mtoto wake. Kwa bwana akapokea kama ilivyo, akaambiwa tutakupa gharama zako ambazo umetumia shilingi 800,000 na ili uweze kuendelea na maisha yako, kwa sababu tumegundua tukiendelea kukuficha itakuja kuwa shida utakapokuwa umetumia gharama kubwa. Bwana akaondoka akashukuru, akasema sawa. Akafika nyumbani akanywa sumu. Sasa hii story imeripotiwa na Emmanuel Mkulu kutoka kule Njombe. Tulisikia ripoti yake hapa na Mkulu tayari tunaye hapa kwa ajili ya kutusimulia zaidi nini ambacho kilitokea. Mkulu, habari ya Njombe?
Habari ya Njombe ni salama, habari za hapo mjini Tanzania.
Hapa ni
Maana sasa mikoa tunasemaga Dar es Salaam ni Tanzania mjini.
mjini Tanzania. Bwana, hapa ni salama sana mjini Tanzania. Sasa hii story tumeisikiliza.
Ndio.
Ukisikiliza unagundua ulimkuta mama mtoto akiwa nyumbani kwake baada ya kushindwa kuvumilia kukaa kwenye msiba.
Ndio.
Yeye anazungumza nini kuhusu baba halali wa huyo mtoto sasa? Sababu kama jamaa aliamua kumhudumia mtoto kuanzia anazaliwa mpaka kufikia hiyo juzi, maana yake baba mzazi wa huyo mtoto hakuwa kwenye jukumu lake.
Au yeye mwenyewe tu anasemaje?
Au yeye mwenyewe tu anasemaje kuhusu huyo mtoto, baba yake labda, kwa nini aliamua kumpa mtu ambaye sio mtoto wake?
Lakini yeye ndo mwenye ukweli sana.
Ni kwamba huyu kijana alikuwa na mahusiano ya muda mrefu sana na huyu binti. Kuna wakati mahusiano yao yakaja akavurugika kidogo. Ndipo kipindi ambacho huyu binti akawa na mtu mwingine tofauti na huyu kijana. Baadaye huyu kijana akarudiana na huyu binti kwa mara nyingine. Wakati ambao anarudi kwa huyu kijana, akawa tayari na ujauzito ambao sio wa huyu kijana. Na huyu kijana akiamini kwamba huyu ujauzito ni wa kwake. So maisha yalivyoendelea, akajifungua, akaendelea kulea mtoto kama kawaida mpaka kuzaa mtoto, akaendelea kuchukua jukumu lake kama mtu na mpenzi wake wakiwa bado hawajaoana. Lakini wazazi walikuwa wanajua kwamba huyu kijana wana mahusiano na hii familia ni ya kwake. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba sio kana kwamba huyu kijana alikuwa hajui kwamba huyu binti na yeye walikuwa hawana mahusiano. Hapana. Hiki kitu kilikuwa inaeleweka kutoka mwanzo. Yes.
Kwa hiyo alichoamua ni baada ya kugundua kwamba akimueleza huyo mwenye mtoto halisi hatomsaidia.
Si unajua watoto wa kike bwana wanakuwa wazi sana kwa wazazi wao. Baada ya kuona huyu binti huyu mtoto sio huyu kijana, ikabidi aumwite faragha mama yake amweleze, bwana huyu mtoto sio yule kijana. Kama mzazi unanishaurije? Unaona hapo? Sasa yule mama baada ya kukaa na siri kwa muda mrefu akaona hapana, haiwezekani. Ikabidi kile kitu kanacho, unajua mzazi ni mzazi, kuona hawezi kukaa na kile kitu rohoni, na kijana wa watu anaendelea kumhudumia yule binti, yule mtoto.
Kweli.
Ikabidi atumie busara sasa za kuwashirikisha ndugu zake kwanza, yeye mama mzazi yule binti afanye kitu gani ili kuweza kufikisha ujumbe kwa yule kijana kwamba huyu mtoto anayemhudumia sio mtoto wako.
Sio mtoto wako, ndio.
Yes, ndipo ile siku ya Jumapili akawakusanya ndugu zake yeye mama mzazi yule binti, akatuma taarifa kwa yule kijana kwamba waende kule nyumbani kwa yule binti ili waweze kumpa hiyo taarifa ya kwamba huyu mtoto anayemhudumia sio wa kwako, tunaomba utuwie radhi, na kama kuna gharama zozote ambazo tumezitumia sisi kama wazazi wa upande wa kike tupo tayari kuzirudisha.
Tarejesha.
Na huyu kijana wakati anaenda kule na rafiki zake, kwa sababu huyu kijana kwa ile familia ya kike alienda yeye na rafiki zake wawili tu, na kichwani mwake alikuwa anajua kwamba anaenda kule huenda kuna taarifa njema za kumtaka aende akapewa taarifa za kumuoa yule binti rasmi ili aweze kuishi naye.
Ndio.
Ndio kitu ambacho alikuwa nacho kichwani mwake.
Kama nakwenda kupewa taarifa ya mtoto.
Lakini yes, lakini kitu alichoenda kutana nacho kule ni tofauti na kile kitu ambacho alikuwa nacho kichwani mwake.
Lakini alipokea na kurejea vizuri kwamba amekubaliana na kila kitu.
Yes, alifika pale alilipokea. Alilipokea, akarudi nyumbani, na baada ya kutoka kule kurudi nyumbani, baada ya muda wale marafiki zake ambao walienda nao kule kwenye ile tukio sasa. Ndipo akaenda kuchukua ile jukumu ambalo ilikuwa sio zuri sana kwa sisi vijana. Yeah.
Kwa maana yake hiyo sisi tunaihesabu kwamba hakujiua kwa sababu ya gharama, kwa sababu gharama alishaambiwa angerudishiwa.
Yeah, gharama ilizobabishwa, lakini jamaa alikufa kwa sababu ya kile kitu ambacho alikipokea pale, hakuweza kukipokea kwa vile ambavyo alitaraji kwamba kitakuwa. Yeah.
Bwana, tunakushukuru sana Emmanuel kutoka Njombe huko.
Nikushukuru sana hivyo, samahani, lakini jana nilikuwa na rafiki kaimu kamanda jeshi la polisi mkoa wa Njombe, akawa ametoa tahadhari kuhusiana na hii siku yetu ya leo muhimu, siku ya wapendanao, kwamba vijana tujitahidi sana bwana, ukiona umepata mbaya ya kuachika na utamu wako, basi usijinyonge au usichukue jukumu la kujiua, kwa sababu kuachika kupo.
Na kweli. Watu waitumie hii Valentine sio kwa sababu hii pia inatokea mambo mengi. Wakati wengine wanaonyeshana mahaba na mapenzi, kuna wengine ndo wanaachana siku hii. Kwa hiyo
Kwa hiyo akasema bwana, kule imetokea bahati mbaya bwana, moja mbili tatu zikakaa sawa, basi jitahidi kuwa mvumilivu.
kiachana msichukue maamuzi magumu. Watu nakushukuru sana bwana.
Asante sana kutoka hapo studio.
Haya bwana, huyo ni Emmanuel Mkulu kutokea. Wakati kisa dunia tunajadili kuhusiana na vijana kukimbia majukumu ya kulea watoto. Upande wa pili pia kuna vijana ambao wanayataka hayo majukumu alafu wanakutana na matukio kama haya.
Hapo umetendwa. Hapo umetendwa. Hapo nafikiri na mama majukumu. Hapo nikanionaje? Kwa nini kwanza niambie wa kwangu?
Nataka nikusimulie story moja na nusu inafanana fanana na hii lakini hapana, haikutimia.
Kwanza wanasikiza redio.
Haikutimia. Nilishasimulia kila mtu.
Dada anajua.
Haikutimia, kila mtu nishamsimulia, kila mtu.
Tusimulie.
Basi nitakusimulia nje hapa. Lakini ni tukio ambalo la mtu alipanga kuja kufanya ambacho alikifanya huyu dada.
Ila mimi naona ni bora kusema ukweli.
Kwa hiyo baada ya kupotezana muda mrefu akajitokeza tu bana, hem tuendelee. Kaa sawa. Sasa baada ya kuendelea kama siku mbili hivi nikagundua huyu mtu hayuko sawa kimwili, kama ana jambo.
Kama na jambo.
Kwa baadaye nikatengeneza mazingira ya kupoteana. Baadaye akaja kama mshikaji wangu akaniambia, ni kipindi kile nilikuwa nimepanga nje nifanye hivi.
Yani ya mtu mwingine hiyo yako.
Yani aliona kwamba ishafika imeingia, akaona ngoja niende nikampe mtu fulani ndo nikaijazilizie kwa mtu.
Nikaijazilizie.
Sasa hivi ndo ananiambia kwa kipindi kile nilikuwa nataka nifanye hiki lakini ulikuwa mjanja ukashtuka.
Mdada huyo jamani mbaya kabisa. Usifanye usidanganyike.
Kwa hiyo watu wengi ama tukio yanawatokea. Yaani dada akakaa kaangalia kaona sawa, nishapata ujauzito lakini sehemu sahihi ya kwenda kulea ni kwa yule wa kwanza. Ngoja nikampe. Nikamuelezea ni wa kwake.
Ila mimi nipongeze wazazi kwa kuwa wa kweli.
Sasa kuna mtu hapa nimeona ameuliza kwamba mazingira ya kumueleza pia yalikuwaje?
Yani hakuna yani hapa shughuli kama hii ni ngumu, lakini ukweli ni ukweli. Hata ukiwa mchungu ni mkweli. Uchungu eti uchungu. Ukweli hata ukiwa mgumu upokee. Kama mwenzetu tu changamoto imekuwa ni yeye kupokea ukweli. Lakini kipi bora? Kudanganywa ukaja kuja kuambiwa mtoto akiwa na miaka 18.
Kuna mtu mmoja hapa, ngoja nikusomee ile comment. Yeye anasema sawa, gharama alilipa, mapenzi ya huyo baba kwa mtoto na bondi atatoa atalipwaje na nini. Alafu akasema wazazi wa zamani walivyokuwa kimya, hata kama wamechanganya watoto hawakuwa wajinga. Anasema zamani ilikuwa inaweza ikaenda milele hiyo.
Mimi niliambiwa kabila moja kule kwenu wanafanya hiyo.
Ile mnaenda milele. Hamjuani. Yaani wazazi hawasemi tena mpaka wao wanaondoka duniani. Hawaambii. Hawasemi chochote. Yaani
Kwamba huyu mtoto alikuwa huko.
mtabakia yenyewe tu kusema mbona nywele zake na sio za huku kwetu, lakini hamna ushahidi.
Huyu mwenzetu mbona kama dabu?
Wanalea kila kitu, kila kitu wanafanya na hamna atakayemwambia mwenzao kwamba sikiliza hivi sio hivi. Wanajua madhara yake.
Ila wewe unachoamini nini? Kwenye ukweli au una ukweli ni mgumu kupokea.
Kwenye ukweli ni nani ana moyo wa kupokea? Alikuwa na matarajio gani na mtoto wake? Maskini ya Mungu ameshajua nina mtoto.
Atatafuta mwingine.
Huo moyo wa kusema atafuta mwingine wewe unao, yeye anao.
Ndio hiyo. Sema ndio hiyo, maana sasa changamoto haipo kwenye ukweli. Ukweli ni tiba. Yaani ukweli siwezi kupingana nao. Yaani ukweli hauna option. Lakini mapokeo kwamba utalibeba.
Sababu wangefanyaje? Yani option ilikuwa haipo. Yani option sahihi ilikuwa ni ukweli.
Sababu hapa kilichomuua sio stress ya hela. Hela aliambiwa utarudishiwa.
Yani kilichomuua ni mapokeo.
Mapokeo.
Ambapo kudili na mapokeo tunatakiwa kujifunza.
Lakini pia baada ya kutoka, sababu alienda na marafiki zake na wazazi. Baada ya kurejea alikuwa anaambiwa nini na marafiki zake? Walikuwa wanamwambia nini?
Ndio mapokeo hayo.
Kwamba hili ni jambo la kawaida, hebu tuendelee na maisha, au alikuwa anamwambia mjomba pole sana, yani hii
Unakuwa na washikaji wa uni wanakuambia sikiza, achana naye.
achana naye huyo.
Kwa hiyo tukuunganishie huko mwingine. Mapokeo sasa mwingine anasema afu kweli mbona yule alikuwa ana kitambi?
Mapokeo.
Yaani si unaelewa mapokeo.
Ndio.
Yaani changamoto ni kwenye kupokea. Tunashindwaga wengi kwenye kupokea kwamba hili mimi sio wa kwanza, siwezi kuwa wa mwisho.
Kwenye kupokea. Maisha yataendelea.
Linauma. Linauma, linaumiza, yani huwezi kulifananisha na chochote maumivu ambayo alikuwa anayapitia. Lakini yote jua yote, mimi akitokeaga matokeo mama kamtupa mtoto, mtu kajitoa uhai, ni ngumu kuyajaji kwa sababu mwisho wa siku viatu vyake kwa bahati mbaya huwezi kuvivaa na hana cha kusimulia. Yaani huwa naogopa sana kujaji nikikuta watu wanamtukana mama katupa mtoto. Unajua ile kamtupa kamwacha, yani kamtelekeza. Sio kamuua, kamuua huyo namuona tu mwenda wazimu.
Kamwacha sasa. Kamtupa.
Lakini kamtelekeza. Napata wakati mgumu sana kumjaji mama ambaye alipata uchungu kabla mimba miezi 9. Hali aliyopitia mpaka yani mpaka yeye anafikia, yani mpaka sisi kitu kinatuuma, kwa nini katupa? Yeye amevaa viatu vyake ameumia kiasi Yeye ambaye ameumizwa ameumia kiasi gani kwamba anaona maumivu na kifo, kifo ni bora kuliko.
Yeye alifikia level gani?
Kwa hiyo tunashindwa kujaji kwa sababu huwa kwa bahati mbaya sasa kama mtu kashafariki.
Tupo ndani ya mawazo yake, hatujui yeye alipitia nini.
Kwa hiyo katika yote tunashauri tu kwamba ukipitia magumu yote omba tu ushauri.
Sasa huyo anaenda paka na wazazi kabisa, na marafiki. Na waliomwambia sio kwamba aliambiwa na watu kwamba sikiza mtoto sio wako. Unajua kuna zile za kuambiwa na huyo mama kwamba mtoto sio wako.
Mtoto mwenyewe sio wako.
Yeye aliitwa kwenye kikao kabisa, bwana, tumekaa, tumefikiria, tumeona huyu sio wa kwako. Ili tusikuumize huko mbeleni, tunaomba matumizi uishie hapa kistaarabu. Kwa maana yake wanaelewana, lakini yeye hakuipokea.
Ikawa ngumu.
Haya, tukirudi itakuwa ni muda wa news update, na mambo mengine mengi hapo hapo. Wino mzito utatokea kule Kariakoo, na John Lupokela atakuwa kule, kwa hiyo endelea kutufuatilia hapo mpaka 3 kamili za asubuhi.
Kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Ikipepea live, hii ni EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Huba letu ni zaidi ya thamani ya fedha. Kopa letu ni zaidi ya dhahabu na almasi. Thamani yako kwangu haipimwi na mzani wowote ule. Happy Valentine.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha. News Update.